Hizo vitu wanaona online. You agree with that man?
Hiyo ni uongo. Yeye ni njaa yake inamsumbua. Ichung'wah ni njaa inamsumbua. Acha tu tuongee ukweli. Yeye ni mauchungu tu ile anaona venye wanaingililiwa inafanya ongee hivyo. Hakuna mtu ati akiingia TikTok ati crime ati sijui nini. Wangapi wako TikTok? How many people wako TikTok? How many people?
Amesema vijana wengi wanakuwa depressed juu ya online.
Vijana wangapi? Sasa kama hiyo ndio kazi sahii wote unafanya, then hakuna kitu kama hiyo.
Ya pressure ya online.
There is nothing like that. Nothing, nothing like that. Hiyo kila kitu sahii ni TikTok.
Ah.
Vijana wote kazi wanafanya TikTok. Na ingekuwa hiyo TikTok sahii, watu sahii wangekuwa maandamano. Kasongo asijaribu kufanya kitu anajaribu kusema ati sijui cyber crime. Akijaribu hiyo, ndiye atajua kwamba TikTok ilikuwa kazi, ilikuwa imeajiri karibu percentage ya watu wengi sana mboka. Watu tu wa limit vitu zinatoka kwa mdomo TikTok. Hiyo tu ndio tunaweza ongelelea. Tu limit matusi, tu limit maneno mingi. Lakini kama ni biashara, mostly wenye wanafanya business wanafanya through TikTok. So let's just be openly. Githinji, kama utaleta shida ni kusema TikTok zifungwe. My friend, tuko maandamano. Wacha tu nikuwe openly to you.
Uza.